Tutakuwa hapa Kibiti kwa siku nzima panapo majaliwa, na tutafanya kazi ya chama, na tutafanya kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Kwa hiyo tutakuwa na wasaa wa kuzungumza zaidi, lakini kwa salamu hizi nafarijika kuona ya kwamba chama chetu na jumuiya zake ziko hai hapa Kibiti. Nimalize tena kwa kuwahakikishia sisi tunaomsaidia mwenyekiti wetu kwenye chama katika maeneo tofauti, tumejipanga vizuri, tunayo ari ya kutosha, tunazo nguvu za kutosha na tunayo morali ya kutosha. Kwanza kumpigania, kumsemea na kumsaidia mwenyekiti na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pili, kukijenga na kukitetea na kukipigania chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na wale wanaodhani wakimtazama Dr. Samia wanafikiri yuko peke yake, nataka niwatumie salamu kutokea Kibiti kwamba Dr. Samia analo jeshi kubwa, anao askari makini, anao wapiganaji hodari. Tuko tayari kumlinda rais wetu wakati wowote, na tuko tayari kuwakabili kisiasa wote watakaotaka kudhani wanaweza wakacheza na Dr. Samia. CCM oye! CCM bomba! Waswahili wanasema sikio halizidi kichwa. Hata wapinzani ni sisi tuliowazaa. Kama sio maamuzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 92 ya kukubali vyama vingi vianzishwe, kwenye tume ya Jaji Nyalali 80% ya Watanzania walitaka chama kimoja kiendelee. 20% ya Watanzania walisema wao ndio wanafikiria pengine vyama vingi vianzishwe. Kwa busara za Chama cha Mapinduzi na viongozi wa CCM wakasema pamoja na kwamba Watanzania wengi wanataka CCM, wanataka chama kimoja kiendelee, basi wakasikilizwa wale wachache na ndio wakazaliwa vyama vya upinzani. Ndio maana nasema sikio halizidi nini? Tumewazaa wenyewe, tunawajua, tunawalea wenyewe, bado hawajakomaa, bado hawajakuwa. Tutaendelea kufanya kazi ya kutoa uongozi kwa taifa letu. Nimalize kwa maneno ya baba wa taifa. Wakati anamaliza uongozi wake alisema, nang'atuka, lakini nikiendelea kuamini bila CCM imara nchi yetu itayumba. Bila CCM imara, Watanzania wana matumaini na Chama cha Mapinduzi. Ndio chama bora, ndio chama makini, chama chenye sera nzuri, chama chenye viongozi wazuri kama Dr. Samia, chama ambacho kinapigania maslahi ya taifa na sio maslahi binafsi. Kwa hiyo lazima tukijenge chama hiki kwa sababu ndio matumaini ya Watanzania, ndio matumaini ya wakulima, ndio matumaini ya wavuvi, ndio matumaini ya wafanyakazi, ndio matumaini ya wafanyabiashara. Hakuna chama kingine kilichojipanga kuiongoza nchi hii kwa umakini tulio nao sasa kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale watani zetu watasubiri sana. Watasubiri? Ndio maana mnawaona kila wakichungulia 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa, wanaona hawana nafasi yoyote. Kila wakichungulia 2025 kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia, hawana matumaini ya kutoboa hata kiti kimoja cha udiwani. Sisi tunawaambia Chama cha Mapinduzi tuko makini. Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani. Sababu za kuchaguliwa na kuaminiwa na wananchi tunazo, na tutashinda kwa hoja na tutashinda kwa haki chaguzi zote zitakazofanyika. Kibiti oye! Mheshimiwa mbunge, nakupongeza kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya.
Endelea kuchapa kazi pamoja na wabunge wengine na madiwani ya kukamilisha ilani. Tunayo kazi tumepewa na Watanzania ya kutekeleza ilani. Wenzetu hawana kazi, na mtu asiyokuwa na kazi, kazi yake ni maneno. Sisi tumepewa kazi na Watanzania. Ilani yetu ilichaguliwa mwaka 2020. Kwa hiyo wabunge na madiwani wanamalizia kutekeleza ilani. Tunawaomba waongeze bidii, waongeze jitihada ili tunapokamilisha ilani hii twende na jambo la kuwaambia wanakibiti kwamba haya yamefanywa na Dr. Samia, haya yamefanywa na mbunge wa Kibiti, haya yamefanywa na madiwani wa CCM, ili chama chetu kiendelee kuipewa imani, kiendelee kuchaguliwa na kiendelee kuungwa mkono. Hapo vipi? Hapo vipi? Baada ya kusema maneno hayo, nishukuru tena, asanteni kwa mapokezi mazuri. Kibiti oye! Dr. Samia oye! Mbunge wetu na wabunge wote oye! Niko tayari tuendelee na ratiba inayofuata.